Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena, karibu tena ndugu wapenzi wa vipindi vyetu ambao mnasikiliza sana vipindi vyetu hivi vya tiba na dua. Leo nakufundisheni dua nzuri sana, dua ambayo ukiisoma dua hiyo basi hautodhurika na uchawi, hautodhurika na kitu chochote. Hapa nitaanza kukufundisha dua ya kwanza, kisha nitakufundisha dua ya pili na nitakufundisha dua ya tatu. Lakini ya kwanza hii nitakuelekeza. Kwa mfano, umetoka safari ama umetoka nyumbani kwako unaenda safari, aidha unasafiri. Kwa mfano labda unaelekea Dodoma ama unaelekea Mwanza ama unaelekea sehemu yoyote mkoani kwako ama sehemu yoyote kibiashara na kadhalika. Cha kwanza cha kuangalia ambaye cha muhimu sana ni kwamba ukifika tu katika lile eneo, yani ukiwa ndani ya gari na umefika sasa unataka kushuka ili upate kuendelea na kwenda huko ambapo unapokwenda, basi wakati unashuka katika ile gari, chini pale katika ushashuka katika gari, utasema maneno yafuatayo: A'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaqa. A'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaqa. Ukisema maneno haya haitokupata shari yoyote katika ule mji mpaka unaondoka. Narudia, ukisema maneno haya hautopatwa na shari ya aina yoyote katika ule mji mpaka unaondoka. Narudia maneno haya, a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaqa. Lakini pia hutopatwa na shari kwa maana ipi? Shari za kichawi, za majini, hata watu wakikutupia hazitokuzuru kwa sababu ushamkabidhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dua hii hii ukiisoma asubuhi mara tatu na jioni mara tatu, basi Mwenyezi Mungu atakuepusha na shari zote unazozijua wewe. Dua gani hiyo? Ni hii hii nilokusomea hapa. Amka asubuhi ukasema a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaqa. A'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaqa. A'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaqa. Kasoma mara tatu, itakusaidia hiyo. Dua namba mbili ambayo nitakupa itakusaidia pia ni ile dua. Siku moja alikuwa Nabii Suleimani katika matembezi yake, kwa sababu huyu alibahatika kuongea na viumbe. Alikutana na jini mmoja mkubwa sana. Jini huyu alikuwa anamwadhibu mama mmoja mjamzito, anamuumiza yule mama, alikuwa anajinyonga sana kwa maumivu makali. Mara Suleimani akapita. Alipopita akamwambia yule jini, kwa nini wewe unamzuru huyu mama? Jini akasema, nataka nimkomoe tu nimuone. Basi Suleimani akamwambia, si vyema kumkomoa huyu mama, mwache, usimfanyie hivyo. Yule jini akawa anamwambia Suleimani, mimi nimeamua tu kumkomoa. Yule jini baadaye akamwambia Suleimani, akamwambia Suleimani, nakufundisha dua, dua ambayo ukiisoma dua hii basi hakuna jini wa aina yoyote atakayekudhuru. Hakuna jini wa aina yoyote atakayekudhuru. Akazungumza yule jini, anamfundisha Suleimani dua, na jini huyu alikuwa ni jini mkubwa sana. Anamfundisha Suleimani dua, akamwambia soma bismillahi alladhi la yadhuru ma'asmihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa samiul alim.
Bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa samiul alim. Narudia, bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa samiul alim. Bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa samiul alim. Dua hii ni dua kubwa sana, ukiisoma hakikudhuru kinachotembea katika ardhi wala kilichopo juu ya mbingu, basi vyote hivi havitokudhuru. Dua hii Suleiman alifundishwa na jini. Hivyo basi hii ni faida kubwa sana. Sisi sote tunahitaji pia tusome dua hii. Ukisema bismillahi alladhi la yadhuru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa samiul alim, basi ujue hutodhurika na chochote. Hiyo dua namba 2, bismillahi alladhi la yadhuru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa samiul alim. Dua nyingine ambayo nakupa hapa, hii dua utafanya kama nyiradi. Asubuhi utasoma mara 100 na jioni utasoma mara 100. Kwa katika haya madua ni chaguo lako wewe. Sasa utasomaje mara 100? Utasoma la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hii dua utaisoma mara 100 asubuhi. Ukisoma mara 100 asubuhi hakitokudhuru kitu mpaka jioni. Ukisoma tena mara 100 jioni, basi hakitokudhuru kitu mpaka subuhi. Hizi zote dua nimekupa. Kwa hiyo wewe una hiari yako, ukazipiga zote kwa pamoja heri, ukapiga moja ukachagua na yenyewe heri, wala haina ubaya ndani yake. Kwa maana ukiitumia hivyo ni heri, ukiitumia nyingine pia ni heri. Kwa kila moja kati ya madua haya ukiyafanya kwako inakuwa ni heri zaidi, kwa sababu utakuwa umejilinda na shari za wanadamu na umejiwekea mazingira mazuri. Karibu sana, ni mimi naitwa Ustaz Nasoro, ama unaweza ukaniita Ustaz Mengi. Karibu sana, karibu sana katika vipindi vyangu vya dua. Mwenyezi Mungu akubariki kwa kunisikiliza. Asante.